Na huku nasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, CNPSC yakanusha habari za William Amuri Yakutumba kukimbia uwanja wa vita. Kinshasa, Matata Ponyo abanwa mahakama ya kikatiba. Uvira, wazalendo wa Jenerali Rene Itongwa kuongeza nguvu kwenye uwanja wa mapigano. Na ikiwa ni tarehe 16 za mwezi wa 4 2025, saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, huku ukisikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uendelee kukutana na matukio mengine ambayo yanazidi kulindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia usikose kufuatilia matangazo yetu kila kukicha. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo ungana na Baraka1 TV kwa lengo la kusaidia ikiwa bado hujajiunga na Operation Saidia Muzalendo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Uvira ambako CNPSC ya mzee William Amuri Yakutumba yakanusha habari za uongo za kukimbia kwenye uwanja wa kivita. Msemaji na katibu mkuu wa chama cha CNPSC Waza Waza, chama ambacho kinaongozwa naye mzee William Amuri Yakutumba Dalto wa Obwela, akiwa kwenye uwanja wa vita maeneo ya pleni ya Ruzizi ndani ya kitongoji cha Luvungi, ameweza kukanusha habari zinazozidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku zikisema kwamba mzee William Amuri Yakutumba ameweza kukimbia uwanja wa vita na kurudi nyumbani kwao tarafani Fizi. Kupitia chombo cha habari kimoja ambacho kimeweza kutoa habari hizo za uongo, zimewagusa sana viongozi wa CNPSC na hivyo kuweza kutoa waranti ya kumtafuta mwandishi huyo ambaye aliweza kupotosha umma. Msemaji wa CNPSC akizungumza mbele ya umma alikuwa na haya alipokuwa anazungumza ndani ya kitongoji cha Luvungi kwenye plane za Ruzizi.
Ndugu watazamaji, ndugu Wakongomani, mimi niko mbele yenu, naitwa Wa Ubwila Mwila Dalton, niko secrétaire général porte-parole wa CNPSC ambaye inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Leo tuko le 12 avril 2025. Nasema leo tuko le 12 avril 2025. Nafika hapa kwa sababu ya habari ambazo zinacircule kuma réseaux sociaux. Ya un fameux journaliste mwenye anajiita ni wa radio La Voix de Kivu, anaitwa Rene Mbelechi, ambaye alidiffuser information kusema ya kwamba CNPSC au Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alitosha vikosi vyake vyote kufront baada ya kukutana na ministre d'État, premier ministre d'État, ministre de la Défense nationale. Wakati walikutanana, selon yeye eti hawakuelewana. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba akupokea message yenye ministre wa Défense alileta vizuri, na njo akadécrocher, akatosha vikosi vyake vyote vyenye vilikuwa kufront. Na ndio maana mimi sawa vile Dalton, mimi Dalton secrétaire général tena porte parole, niko hapa nionyeshe Wakongomani ya kwamba hatukutosha vikosi vyetu kuma front, Hapa kwenye mnaniona niko Luvungi. Luvungi pako front yetu sisi CNPSC ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Luvungi tuko na front hapa. Naona mna wenye wanajua Luvungi wanaona hapa kuko enseigne. Mtasoma mtaona kama niko Luvungi hapa, zone de santé de Lemera, centre d'éducation physique, réadaptation, kuko hommage à nos sœurs Bernadette, Olga et Lucia, centre Simama. Hapa niko Luvungi. Unaona hapa ni Luvungi. Wenyewe wanajua Luvungi wanaona hii monument. Monument ni ya Luvungi. Hapa niko ku parking na niliwaambia kama ni le 12 avril 2025 Luvungi ndio kwetu tunapatikana. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba hakukimbia kusema iko Baraka wala iko Fizi, tuko hapa, tuko na front yetu hapa. Hapa Luvungi ni ya quelques kilomètres na kwenye kuko jeshi la Rwanda hapa Kamanyola. Tuko na front pia Nyantende, tuko na front Nyangezi, Mumosho, kuko mafront zetu. Hatukutoka fasi na hatukwenda. Tuko déterminé wala yenye bako banafanya ba pourparlers au ma mission zenye batu bako naenda kufanya kule Doha, kule Qatar, si haituangaje si VDP. Si VDP tuko na madécisions zetu na tuko na mipango yetu, hatuta trahir jamais nchi yetu. Tuko déterminé kwa kufanya vita. Na wenye walifanya ile message au wenye walidiffuser ile information kuma radio au kuma réseaux sociaux ya kwamba sisi tulikimbia Nyangezi, tulikimbia nani Luvungi, wale watu tuko tunawashughulikia. Sababu ni kwa intention gani waseme ya kwamba wazalendo walitoka Luvungi? Ni kwa intention gani waseme Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alikimbia kuma front, alidécrocher? Wale watu tuko tunawashughulikia, wenyewe walitosha ile habari, tutawakamata kwa sababu wanafanya propaganda ya ennemi na wanapasha kutuambia ni intention gani waseme ya kwamba sisi tulikimbia Luvungi ijapo sisi tuko Luvungi. Ule kwana Remi Mbelechi mwenye anajiita ni wa La Voix de Kivu, mwenye alisema vile, tuko tunamshughulikia kumtafuta, na tunaomba wakongomani wote wa jeune wenyewe wanaweza muona ule kijana watukamatie naye watuletee naye, sababu tunapasha kufanya opération très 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 zéro. Ile chaîne yenyewe walitangaza ile habari ya kwamba tulikimbia ile chaîne, tunaomba gouvernement ambayo iko habilité kwa kukamata mamesures zingine à part sisi VDP zishughulike kufunga ile chaîne, sababu ni chaîne yenye inauzwa na adui. Narudilia tena, hapa niko Luvungi na tuko le 12 avril 2000 2024. Asante, na hapa ni parking, onyesha hii parking. Déjà hapa ni ba motard wenyewe wanapata hapa kwa parking. Il y a aussi les passagers na hapa wenyewe wako hapa. Asante, ni kusema tuko hapa tunasubiria mipango ya kufanya kazi. Muda ni muda, tutafanya kazi. Muda ni muda, tutagomboa Bukavu. Muda ni muda, tutagomboa Kamanyola. Muda ni muda, tutagomboa Kongo. Kila ambayo M23 RDF iko nafanya pale Kamanyola, iko inafanya pale Bukavu, kunyang'anya magari za watu, kuiba, kubaka wanamke, kubaka wafii. Ile aventure itaisha Kamanyola na ile aventure itaisha pale Bukavu.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Luvungi, na moja kwa moja tupande mpaka ndani ya jiji kuu la Kinshasa ambako kesi ya Matata Ponyo ya kula pesa za Bukanga Lonzo bado inazidi kurindima. Matata Ponyo abanwa akiwa yuko mahakamani. Baada ya miaka kadhaa kupita na kesi ya Bukanga Lonzo kurudi mara kwa mara mahakamani, aliyekuwa waziri mkuu Matata Ponyo amefikishwa tena kwenye vyombo vya sheria huku akijibu mashtaka ya kesi ya Bukanga Lonzo. Katika maswali na majibu, Matata Ponyo ameonekana kujitetea mbele ya mahakama ya kikatiba huku jaji mkuu wa mahakama hiyo akizidi kumbana bwana Matata Ponyo kwa maswali na hivyo Matata Ponyo kushindwa kabisa kujitetea kwenye mahakama hiyo ya kikatiba. Mengi na zaidi tuingie ndani ya jiji la Kinshasa.
Ah oui. Pendant que ce contrat se se négociait, vous était-il arrivé d'entrer en contact physique ou épistolaire avec le prévenu Grobler?
C'est, honorable président, je suis très gêné d'être devant vous sur ces dossiers. Parce que, sincèrement, j'ai l'impression que on en veut à une personne. C'est quand même dommage. Nous sommes à la plus haute cour de ce pays. Oui, je suis très désolé de vous le dire parce que vous me posez cette question-là comme si le Premier ministre d'un pays s'occupe de la gestion. Non. Les personnes qui ont signé les contrats avec African Commodities ne sont pas ici. Le ministre de l'Agriculture n'est pas là. Le ministre des Finances n'est pas là. Le ministre de l'Industrie n'est pas là. Le ministre du Portefeuille n'est pas là.
En ce moment-là, il y avait un ministre délégué auprès du Premier ministre.
Oui, mais le ministre délégué, monsieur l'honorable président, si vous le citez, vous voulez encore une fois démontrer les juges partis, le ministre des Finances délégué. Mais il était dans ce dossier, accusé. Aujourd'hui, parce qu'il est membre de l'Union sacrée, il n'est plus là. Pourquoi est-ce que vous le citez? Voilà des personnes qui pouvaient répondre à ce type de questions. Le Premier ministre, honorable président,
Écoutez, on vous a dit ici que l'instruction commence.
honorable président, l'instruction.
C'est par l'instruction. Non, écoutez, quand la Cour parle, vous écoutez quand même. C'est par l'instruction. Nous sommes saisis par une réquisition, une requête aux fins de fixation du ministère public. Mais c'est l'instruction qui va permettre à la Cour de connaître comment les articulations étaient faites. Mais quand vous ne voulez pas que nous puissions avancer dans l'instruction, la Cour au pénal, elle est libre.
Voilà.
Il y a eu trois prévenus qui ont été présentés, mais c'est dans l'instruction de la cause que la Cour cherchera à avoir sa propre lumière. C'est dans l'instruction, pas dans la requête aux fins de fixation. C'est connu. Et c'est pourquoi nous avions voulu avancer, commencer l'instruction. C'est l'instruction qui va nous faire voir, parce que tous ceux qui ont été entendus à tous les niveaux de procédure, commençant par l'instruction préjudicielle, tous les PV sont là. Donc la Cour est libre d'appeler quiconque a contribué tant soit peu à cela.
Honorable président,
Non, en fait, la Cour ne vous a plus donné la parole. La Cour a repris la parole. Vous allez parler si la Cour vous donne la parole. Apparemment, en fait, non, écoutez. On a chanté que le peuple veut. Mais apparemment, nous nous rendons compte que il y a une ligne qu'on avait déjà posée pour que la Cour ne traverse pas. Je ne sais pas en quoi est-ce que ça peut gêner de commencer une instruction judiciaire. En quoi?
Na muko nasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Biondo Kilamba Mawe, Ankis Kandeke, Jide Kizenga Tembele, King Seleman, ukiendelea kusikiliza Baraka1 TV, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, USA. Matangazo yetu unasikiliza kutoka Marekani, kutoka Europe, kutoka South Africa, East pamoja na Central Africa na kokote duniani ambako unazidi kuyafuata moja kwa moja kutoka Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, turudi ndani ya mji wa Uvira ambako wazalendo wa General Rene Itongwa waenda kuongeza nguvu kwenye uwanja wa mapigano. Baada ya kutembelea vikosi vya General Rene Itongwa ambaye kwa sasa anapatikana kwenye uwanja wa vita, Baraka1 TV ilikutanana na makamanda hao na kuweza kuzungumza hali jinsi inavyoendelea, huku wengi wakiwa na wasiwasi raia baada ya wazalendo kuanza kuwakataza kina dada kuvaa nguo zinazoitwa kaputula.
Majibu yote hayo yaliweza kutolewa na MPLC FPLC, chama ambacho kina makamanda na kinaongoza vikosi ambavyo vinasimamiwa na General Rene Itongwa. Mengi na zaidi, mazungumzo yalikuwa kama yafuatavyo.
La kugusa kulingana na jinsi raia wako wanazungumzia hapa, surtout makote ya huku Kalimabenge hivi Kalundu. Huku watu wanasema kwamba vikosi vya mzee vinawanyanyasa zaidi wanawake. Kuvaa kapitula ni shida, kuvaa pantalo ni shida. Eske mzalendo alikuja juu ya kupiga mwanamke mwanavaa kapitula na pantalo? Hizo alikuja.
Hapana, sio kweli. Hiyo ni upuuzi tu,
Wanalalamika yani, wanasema. Na mimi kuna mtu juzi, dadangu mmoja hapa juu aliniambia hilo swala.
sio kweli. Vikosi ambao tuko nao wazalendo ni vingi, na kila kamanda anashikamana na kikosi chake kwa kupatia morali. Ni saa vile kamanda wetu mkuu anatupatia morali. Hakuna jeshi wa Mheshimiwa Rene ambaye iko napiga watu wala kuvunja wala kuvulisha watu manguo wale wanawake nini wanafanya vibaya.
Okay.
Hakuna. Ile ni swali lilikuwa ukisha za watoto wote hautawatia kumstari.
Hautakuwa sawa sawa.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Hayo ndiyo ambayo tulikuwa tuko nayo kwa asubuhi hii ya leo. Tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 kwa taarifa zingine. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga ya habari za moto za asubuhi.